Alipokea hadithi akasema, watu wakimlilia maiti, yule maiti huadhibiwa. Amemsikia Mtume? Yani mtu akimlilia maiti, yule maiti aadhibiwa kwa sababu ya huyu anayemlilia. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha akasikia hilo neno akasema, kadhaba Abu Abdurrahman, amekosea. Kadhaba si kwamba amesema uongo, kadhaba amekosea. Ndio maana Mola kwenye Qur'an akasema ma kadhaba alfuadu, moyo wa mtume haujakosea. Manake moyo hausemi, wasema nafsi yake, lakini ma kadhaba alfuadu, haujakosea moyo wa mtume. Moyo wa mtume umekamilika, hausahau kitu, hauachi kitu. Ndio maana yake. Hadithi nyingine pia kadhaba Saad, mtume alisema Saad amekosea, ye alyawma yawmul marhama. Saad alisema alyawma yawmul malhama, leo siku ya kula nyama ya leo ya Makureshi, siku ya Fathi Makkah. Mtume akapekewa habari akasema kadhaba Saad, yani akhta, amekosea. Kwa hivyo kadhaba yatumika kwa maana akhta na yatumika kwa maana ya kusema uongo. Sasa hadithi zilizopokewa ni sampuli hiyo. Aisha akasema la, mwanzo Mungu asema wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna nafsi ambayo yapewa kosa la mtu mwingine. Kullu mri'in bima kasaba rahin, kila mtu lile alilolituma mwenyewe ndo ameliweka rahani, yani amelibakisha, litakwenda kumuelezea siku ya Kiyama. Akapinga hii hadithi mafuhumu, hakupinga hadithi, alipinga mafuhumu ya ile hadithi. Na ndio hadithi hizi mtu akiwa akitaka kuchanganya wewe Ahlus Sunna wal Jamaa, hata wewe Mshia, akitaka kuchanganya kwamba zimepokewa lakini kwamba ni tupu ya nyuma kutumia, la, ni kinyume kutumia tupu ya mbele. Sasa Aisha akasema la, Abi Huraira hakuelewa, amekosea, kwa sababu ni kweli mtume alipita kwa Mayahudi, kuna watu juu wamlilia yule maiti. Mtume akasema haulai yabukuna alayhi wa huwa yu'adhab, hawa wamlilia na yeye yule maiti huadhibiwa, lakini hakusema kwamba adhibiwa kwa sababu ya kosa la hawa. Sasa Abi Huraira hakuelewa, alichukulia kwamba sababu ya kulia hawa watu ndo waadhibiwa yule maiti. Kwa hivyo ni mfano tu huo wa haraka haraka. Hadithi zilokuya itakuwa namna hiyo ama nyingine. La mwisho kabisa, hadithi zilokuja ama vitabu vya Kisuni vikitajwa kwamba Tabari ametaja kadhaa, Qurtubi ametaja kadhaa, Ibn Kathir ametaja kadhaa, Suyuti katika Durrul Manthur fi tafsiri bil Mathur. Mwambie huyo mtu huyo alikutajia hivyo vitabu, mwambie akusomee zile ibara mpaka mwisho. Kila kitabu ambacho kimetaja hayo, ati Malik amehalalisha, Shafi amehalalisha, kisha mwisho hawa wanazuoni wasema lakini imepokewa kwamba ni uongo, imepokewa ni uongo, au akwambia lakini sio madhhabi yake. Kwa hivyo anayekutajia kitabu cha Kisuni yeyote, mwambie akusomee mpaka mwisho. Nail al-Awtar cha nani, Shaukani, ni hizo kina tafsiri, ni vitabu zingine zilizopokea, lakini zitabu ambazo ni muhimu tuzipitie ni hiyo Sharh Nawawi ala Muslim. Kuna Ibn Abdul Bari amepokea ijmai kwamba Ahlus Sunna wameharamisha kitendo cha kumwingilia mke wake mtu kwa nyuma. La mwisho kabisa, kuna vitabu vatajwa kama kitabu Sirri, hati kuna kitabu Sirri cha Imam Malik. Wanazuoni wa Imam Malik, manake hapo ndo wamebasic zaidi kwamba Imam Malik amehalalisha kitendo cha liwati kwa mkeo kupita kitabu Sirri. Imam Malik hicho kitabu hakijui, na nawaekeza wasomi wa dini ya Kiislamu wakitafuta kitabu Al-Hujja. Kitabu Al-Hujja ni kitabu kizuri sana, yani kimeeleza history na mambo ya undani. Ni kitabu chetu cha Ahlus-Sunna wal Jamaa, kimetungwa na mwanachuoni mkubwa wa Ahlus-Sunna wal Jamaa, ya madhhabi yake ni Maliki, lakini ni sayyid, ni sharifu na ni mwanachuoni yani mutadalli bi anwa'i al-ulum, amejaa. Asema al-Imamu Sha'rani, Sha'rawi, Imamu Sha'rani amesingiziwa. Imamu Sha'rani kitabu kizima alisingiziwa. Yeye ameandika kitabu, kuna watu walikwenda wakakibadilisha kile kitabu wakaandika yake. Yeye akasema Imam Sha'rani, Mwenyezi Mungu ameniruzuku kusubiri, nimefanyiwa mambo makubwa, nimesingiziwa mambo ya uongo, lakini nimesubiri na Mwenyezi Mungu atanilipia. Yani kuna mambo ya tarehe, history yamebadilishwa, kuna hadithi zimesingiziwa, kuna hizo mambo ya fikri yamesingiziwa, lakini ukiniambia kitabu hichi ni cha fulani, ni cha imamu fulani, Na kimepigwa matabi, kimepigwa muhuri na idara fulani, mfano ikiwa ni Misri, ni Libnani, ni wapi, lakini kina muhuri kwamba hichi kitabu kimethibitishwa na idara fulani ama kipote fulani, hiyo ndio ushahidi. Lakini unaambie tu kwamba hichi kitabu cha nasibishwa na Imam Malik, na lolote waliloeleza Ahlus Sunna wal Jamaa wametumia ibara hii hukia, hukia imepokewa. Na katika muswala al-hadith, yani somo la hadith, ukiambiwa hukia ina maana ni sighatu tamridh, yani ni ya ugonjwa, ina maana ina udhaifu, lakini sahihi ni kadha. Kwa hivyo hakuna mwanachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa aliyehalalisha, hakuna mwanachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa wala hakuna Ahlul Baiti alihalalisha kitendo hichi. Hiyo ni khulasa, ni conclusion twaitoa. Na Ithna Sharia wamekhalifiana, wengine wamehalalisha mutlak. Haya nususu hizi kama mtaka tuzisome tutasoma siku nyingine, si muhimu. Hata katika utesi huo, tuko katika kurekebishana na kuweka swiha katika jamii yetu, kuondosha maradhi ya ukimwi na hayo mambo mengine, na Mwenyezi Mungu inshallah tuwafikie. Hatuna vita, hatuna chuki, na tuko katika msimamo mmoja, mstari mmoja, sote tutasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, lakini tuondoshe madhara katika community yetu. Mungu atupe husnul khatima, ainusuru Palestine na awape nguvu wale wanaosababisha, wanaochangia, wanaosaidia ndugu zetu Palestine kwa silaha, kwa mali, kwa hali, kwa dua, wote Mwenyezi Mungu naye awajaze kheri, na sisi atupe na umoja. Hizi ikhtilafu ni ikhtilafu za ujinga ambazo hazina maana, kujibizana na uongo mwingi kutumika. Atupe na husnul khatima, atujalie min alladhina.